Sana pia. Yeah. Anasema hi Diva, relationship ni kitu kinasumbua sana. Siwezi nikakwambia kiasi gani, lakini lazima tujifunze vitu vingi sana kwenye mahusiano. Hii ni kwa kila mtu, whether you're in a relationship or you're not in a relationship, guys. Instead of only kufocus kwenye aina ya mtu uliokuwa naye au mtu unayetaka kuwa naye, nafikiri ingekuwa ni bora ukashughulikia mtu ambaye unataka aweje kwenye mahusiano yako. Yeah? Na kati ya kitu ambacho kina nguvu sana, one of the most powerful shift you can make is to create a standard for yourself. Not just for them, for yourself. Nitawaambia guys hichi kitu, naomba direct Onesmo hichi kiende, hizi tips hizi ni muhimu sana. Whether you're in a relationship or not, instead of only focusing on the kind of partner you want someone to be, work on becoming the person you want to be in a relationship. One of the most powerful shifts you can make is to create a standard for yourself, not just for them. Lakini pia lazima ujiulize, who do you want to be in a relationship? Unataka uwe nani kwenye mahusiano? Na sio tu mwenza, lakini as a person, yeah? Na kuna vitu gani vya zamani ambavyo uliwahi kuwa committed navyo kwenye mahusiano and you're done with it? Like you're so, so down with it. Na unataka kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi utakachokuwa nacho kwenye mahusiano kitakachokunyanyua. Labda kuna ile stronger version of you ambayo iliwahi kuwepo kwenye mahusiano, the stronger version of yourself ambayo you need to access more of. Hiyo ni ipi unayohitaji kwako? You want to have like something called a more tender one or more tender loving. Unahitaji mtu namna gani? Mkweli? Unahitaji mtu ambaye atakufanya utabasamu. Unapokuwa unaangalia nyuma mahusiano yako yaliyopita ya kimaisha, ni kitu gani unawaza kwenye maisha, hasa specifically your love life? Utashare na mimi hilo, na utakumbuka mishale mingapi umeipita kwa ajili ya mahusiano, machozi mangapi umelia kwa ajili ya mahusiano, na tabasamu ngapi umeziweka usoni kwa ajili ya mahusiano yako yaliyopita. Unajiandaa vipi na mahusiano yako mapya? In life we have a choice about who we want to be in a relationship, but it means we can't fall back on what's familiar, guys. Kuna vitu vingi sana na lazima uwe comfortable ili uishi maisha yako. Na usiogope, don't let that scare you, kwa sababu kwenye maisha lazima uwe na ile energy fulani amazing ambayo umeiweka kwa ajili yako wewe mwenyewe. And that is one of the most powerful and empowering shift a person can make and create a standard for ourselves. Tunafanya not just for them. So do it for you, my dear. Fanya kitu ambacho kitakufurahisha wewe. Unapohisi umemkosea mwenza wako, saying sorry means a lot. Yeah. And if you feel like you want to apologize to anybody uliowahi kuwa naye au uliokuwa naye sasa hivi kwa ulichomkosea, you can do that. Yeah. And kwenye maisha vile vile kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza. Na leo katika kujifunza lazima tujifunze how to put our egos aside, how to say sorry, sorry and apologize. Leo katika kujifunza lazima tujifunze zile kudrop defensiveness, ile dropping defensiveness and effectively acknowledging another's hurt. Yeah, kujitetea tetea, kujiona wewe mbabe, drop that shit. Yeah, drop it, alafu kumbuka na tambua kwamba pia una uwezo wa kuumiza watu wengine au uliwahi kuumiza watu wengine, and you need to say sorry for that, because when saying sorry, you're doing it for yourself and the others too, right? And mwambie mtu nilikukosea labda kiasi fulani na hivi, siwezi kufanya kila kitu kikawa kilivyokuwa, but I'm sorry. Yeah. There's a lot to tell people. Asante. Mpenzi wako unaweza kumwambia thank you. Drop your ego aside. Put it aside. Huh? We're putting our egos aside and dropping defensiveness today and effectively acknowledging that saying thank you means a lot as well. Damn.
Lovey dovey.